Tayari. Baby Mary, hongereni, naona mnazidi kula viporo.
Viporo vinalika, ni mdogo mdogo tunatafuna. Hii yote ni kuelekea katika kulitoa kombe la NBC Tanzania Bara. Na tulikuwa tuna viporo vingi, mechi zimefuatana takriban siku mbili mbili, lakini uwezo, performance ya wachezaji wetu inazidi kuwa imara zaidi, tunaweza kupata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Leo mmeshinda idadi nyingi, idadi kubwa ya mabao katika viporo vyenu vyote. Pamba walikuwa dhaifu sana.
Pamba sio dhaifu, lakini Simba ilikuwa bora. Kadri siku zinavyozidi kwenda, unaiona Simba inazidi kubadilika. Huwezi kusema Pamba ni dhaifu wakati wameweza kutuharibia clean sheet yetu kwa goli moja. Kwa hiyo Pamba timu nzuri, wamepambana na wana wachezaji wengi. Ukiangalia goalkeeper mchezaji wa kigeni, ukiangalia kuna striker wao yule aliofunga goli ni mchezaji ambao ni wa kigeni, ni wachezaji ambao wana performance. Hata wazawa pia walikuwa na nafasi kubwa, kina Mwashingwa nani kapteni, ni wachezaji ambao wamepambana, walikuwa wanaonyesha uwezo wa hali ya juu kiwanjani. Kwa hiyo ilikuwa mechi ya ushindani, kushinda goli 5 ni uwezo wetu. Tulipata penalti moja, magoli mawili ya Jean Charles Ahoua, lakini Leonel Ateba Mbida naye akafunga goli 2 na goli la mwisho lilikuwa goli zuri na lenye burudani zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji, uimara unazidi kuongezeka, unatupa morali kuelekea katika mechi zetu zijazo hapo mbeleni za ligi na pia hata katika mechi yetu ya fainali ya Confederation Cup.
Leo mmemsifia Joshua Mutale Budo wakati anatoka mlishangilia.
Yule Joshua tujaanza kumsifia leo. Joshua amebadilika, ni kama SGR iliyojichaji sasa inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni mchezaji ambao anaonesha kitu gani alichojaliwa kwenye mguu wake. Anafanya kazi kubwa, kazi nzuri. Na leo sikutarajia kama atatoka. Nilitarajia kutokana na mechi zilizoko mbeleni kubwa, mwalimu huwa aanze sana na Joshua Mutale. Huwa anaanza na kina Elie Mpanzu. Nilitegemea sababu ile ikawa labda Elie Mpanzu, Joshua kabaki, lakini mwalimu akaona ampumzishe kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa dhidi ya KMC. Nafikiri ni mechi ngumu zaidi pia. Kwa hiyo tunampongeza Mutale, amerudi, ameimarika, anatuchanganya mashabiki zake. Tumeshawishika kwa uwezo wake wa uwanjani na naamini ataendelea kufanya vizuri zaidi.
Hawachezi na barua ishatoka. Kuna watu wanapendelewa, kuna watu wanadhulumiwa. Baby Mary, nani anapendelewa, nani anadhulumiwa?
Ndio tunatakiwa tuwaulize wao, anayependelewa nani na anayedhulumiwa nani. Kama hawachezi watajua wenyewe, sisi tunajua mechi ipo pale pale na watacheza tu.
Kwa kuona unavyoona nani anadhulumiwa?
Sijui, labda Mashujaa. Mimi sijui.
Kwa umetaka dhulumiwa.
Huenda.
Kwa nini Yanga kamsemea Mashujaa kama Mashujaa kadhulumiwa?
Inategemea sasa. Huenda wenyewe wanaenda kule pia wakamdhulumu wakamfunga sijui 5 vile sijui 4. Labda huyo ndo kadhulumiwa. Lakini kwetu sisi tunajua ligi iko BA, ligi iko mubashara, ligi iko live Azam Sports HD. Tena ukitaka kuiona vizuri unaifungulia Azam Sports 1, unaiona ligi iko mubashara vizuri, matukio yote yanayofanyika uwanjani yanaonekana. Kwa hiyo hakuna kipya na hakuna kigeni hapo. Yeah.
Lakini Baby Mary, Simba inaongoza kupewa penati, kadi nyekundu kwenye kila mchezo, ndio maana watu wanasema Simba anapendelewa.
Wakifanya makosa mwamuzi asitoe adhabu. Unakuwa unajua anakuwa wajibu swali moja kama msemaji alivyosema, anayependelewa ni nani? Tusijishuku, huenda sio sisi. Huenda sio sisi. Lakini swala la penati, mimi ndio maana kila siku nasema ikiwauma waamue namna gani ya kufanya. Lakini kwa sasa hivi kila mechi iliyokuwa mbele yetu sisi tunachotaka ni matokeo. Tunachotaka ni sisi kuchukua kombe la NBC Tanzania Bara. Hatuangalii sijui nani anapendelewa nani anapendelewa. Hii nipe nikupe, kinachotakiwa muhimu ni pointi 3. Tupambane, tupambane, lakini kila mechi kwetu ni ya umuhimu na tunahitaji ushindi. Kwa hiyo kama wanaona wanapendelewa, waje wachezeshe wao.
Lakini nyinyi mnataka kombe na wao wamesema kombe chukueni.
Kwani wao washiriki ligi? Sio chukueni, kila unachukua kombe kwa uwezo wako. Hakuna mtu anapendelewa humu. Waamuzi wanachezesha fair kabisa. Nakuja. Waamuzi wanachezesha fair kabisa, hakuna kitu kinachopendelewa pale. Kila kitu kiko wazi, mpira unaonyeshwa mubashara. Hizi mechi zetu sio ndondo kwamba inachezwa mtahadisiwa baadaye matokeo. Kila mtu anaona live. Kwa hiyo wewe uliona ile red card ya Loso red card au ile penalty ya LM Panzu aliochezwa alafu sio penalty. Sasa tunapendelewa kwa kipi? Wakipewa wao yes, tukipewa sina wauma. Hayo si tueteke.
Maana yake si wao watapokonya pointi 15, maana yake Simba utakuwa bingwa.
Watajua wao, wao watakuwa wameataka. Sisi hata asipopokonywa pointi, kila mtu ashinde mechi zake.
Hata kama
Wasipopokonywa pointi, kila mtu ashinde mechi zake.
ubaya ubora.
Na walete timu uwanjani. Ubao bora unaenda kufanyika kwao ni wa hali ya juu. Wewe hujamkaba Mpanzu, unatakaje kuna nini kupewa pointi 3 mezani? Wewe unaelewa?
Anashuka hivi.
Thank you.
Baby.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.